Yaani sitaki nijiweke mazingira ambayo naamini sijayafika. Sitaki kujihesabu kwenye mambo ya fainali, sijui, sitaki kujihesabu. Yaani ninachotamani kwanza tufike pale ambapo tuliishia mwaka jana. Kwa sababu kumbuka hii ni klabu bingwa, sio shirikisho.
Robo kwanza.
Shirikisho mwaka jana ilikuwa tunaomba Mungu, lakini tukajikuta kweli mpaka fainali.
Klabu bingwa msimu juzi.
Shirikisho msimu juzi, umeelewa? Lakini hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa inahitaji heshima, inahitaji tahadhari. Kuna hayo mambo ambayo ulikuwa Mjeta anazungumzia, unakutana na nani? Sio, umeelewa? Kwa hiyo usihitaji kuweka malengo. Of course kuweka malengo ni kitu kizuri, lakini usiweke malengo katika namna ya ushabiki. Weka malengo katika namna ya tahadhari kwamba mimi naenda wapi. Mimi ninavyotamani tufike kwanza tulikoishia mwaka jana.
Kwa hiyo Geoffrey,
Tukishafika kwanza pale kwenye robo, si ndivyo? Tukafika. Maana yake ukifika robo si lazima uende nusu, ndio unapambana sasa. Kwamba hapa robo mimi natokaje kwenda kwenye nusu. Si umeelewa? Kwa hiyo kila kitu lazima kwanza upige hatua. Hatua kwanza tuvuke hapa, na naamini tutavuka.
Naamini mtavuka. Kwa hiyo wewe umeamua kuishi kwa nyakati.
Naamini.
Kitakacholetwa tule hicho hicho.
Ndio, kuliko kuja kujiwekea vitu alafu baadaye tunaanza kulumbana, mnaanza kupigizana kelele, mnaanza hivi, mara mnashikana mashati, unaelewa?
Hem, tuzungumze kwa imani.
Ndio.
Yaani kila ukichungulia kosi lako ukiichungulia Afrika. Si ndio?
Naam.
Na moja ya ndoto ni kuleta ubingwa.
Hilo ndio lengo letu na litatimia.
Hilo ndio lengo lenu. Sasa tuishi kwa imani yani.
Ndio.
Yaani kila ukichambua kwenye hili kosi hili ambalo kuna muda mnasema Afrika inawaogopa. Hamna imani haikutumi kokote kwamba bana hii nusu au fainali imo.
Ndio maana mimi nimesema nifike kwanza.
Tuishi kwa imani. Sikuna muda unatamba kijiweni, yani tuishi kama vile ambavyo wewe unatamba kijiweni kwamba bwana ndio alisema ahali wa kawaida.
Yeah.
Yani kuna ile imani kwamba huyu ahali huyu saizi huyu.
Na imani ni kuamini chochote kile ambacho kinaweza kitokea au kisitokee.
Ibla, nikwambie kitu.
Au umeamua kuishi kwa tahadhari kwa ujumla.
Bahati nzuri kamera ya risiti huwa ni ile pale. Sijui umeelewa? Mimi sitaki kesho nije sitaki.
Unataki kuwa uwe meme.
Sijui na ishatokea kwa wengi. Jana hapa nafikiri unakumbuka jana nani yule Akilimali jana ilikuwa yeye ndo mfalme hapa.
Kaka. Akilimali.
Sijui umeelewa? Mimi mambo yale huwa siyataki. Nataka kwenye uhalisia. Tukifika sehemu tumefika, hatuwezi. Kwa sababu mara nyingi, na hii imekuwa ikitokea hata kwa wasemaji. Ndio maana kuna muda wasemaji wakisema hivi, kesho ikiwa tofauti, tunapoteana mashabiki, viongozi, wasemaji, kwa sababu ya maneno kuwa mengi. Mpira sio maneno.
Neno. Joff.